Expert with a lot of experience. I think you've heard about it in different.
Akizungumza na wanahabari katika hafla ya ufunguzi wa warsha hiyo, afisa wa Baraza la Kudhibiti Magonjwa Ambukizi Edwin Kimutai alisema licha ya viwango vya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi kushuka, bado kuna unyanyapaa kwa waathiriwa miongoni mwa jamii.
Become purposive in engaging the media to ensure that the agenda we have set towards acceleration of ending HIV and AIDS remains within the purview of everybody. And as an institution, we are keen not only to have discussions and discourse with the major media houses, we are also looking at opportunities to have engagements with the other media houses within the counties, so that the agenda that we have set as an institution and as a country keeps oscillating within our purview.
Kimutai alisema katika nchi nyingi idadi ya maambukizi ya ukimwi inazidi kushuka na kutoa wito kwa serikali za kaunti kuwajibika katika vita dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huo.
Yeah, as the media houses that we started a very robust program under the triple threat, and one of my colleagues will still address that. And we are seeing positives coming from that end, because we are seeing positives in terms of reduction of early childhood pregnancies. We are seeing instances where there's reduction in specific areas in terms of new infections. And that is what we are doing to ensure that we maintain that.
Aliongeza kuwa serikali kuu inalenga kumaliza maambukizi zaidi ya ukimwi nchini ifikapo mwaka wa 2027 na kuwa wanarika wa kati ya miaka 15 hadi 39 ndio wanaathirika zaidi na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi.
That the young people can be able to access the information that we want, and each person then are able to play their roles in terms of prevention of HIV in their communities, in their families, and in the spaces where they operate from. And
HIV is no longer has the face that it used to have in the 1990s. An HIV positive person will look like me who's talking to you now. So you cannot tell from the look of the person, from the color of the hair, from the tone of their voice, whether male or female. You cannot use that as a basis of judging or of predicting the HIV positive status of an individual.
Anthony Muthiani, Undugu TV.